Kwa kuanzia juzi na hadi jana, jumla matukio mawili yaliripotiwa yaliyohusisha maokozi ya maji, ambapo la kwanza lilihusisha kwenye kijiji cha Minjingu ambapo watu wawili walihofiwa kupoteza maisha. Jitihada zile zilizoendelea za utafutaji wa miili hiyo, mmoja ulipatikana kwa siku ya jana, lakini mmoja leo tunaendelea, kikosi chetu kipo kule cha maokozi, naendelea na zoezi la kutafuta miili hiyo, huo mmoja ambao ulibaki. Lakini kwa upande wa hapa eneo la Ziwa Babati nalo pia jitihada zinaendelea. Miili iliyoripotiwa kwa kutafutaji, miili ambayo ilihofiwa kuzama maji ni miili miwili, mmoja tayari ulishapatikana, lakini mmoja bado jitihada zinaendelea. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana pamoja na wavuvi na wananchi wa vitongoji hivi. Kwa hiyo inapelekea ujumla ya miili iliyopatikana katika matukio haya, miili miwili imepatikana na miili miwili bado jitihada zinaendelea za utafutaji. Kuna mazingira mengine hakuna mbadala. Ni muhimu kama hata ni shughuli ambazo zinamuingizia kipato kwa kipindi kama hiki akasitisha. Kwa maelezo ya wananchi na wavuvi wenzake wanasema hawa ni wavuvi, maana kila siku shughuli zake za kila siku ni za majini, ana uzoefu nazo. Lakini tunaona leo limeripotiwa kwamba wote wamepoteza maisha. Kwa wito wetu tu hata kama ni wavuvi kwa katika kipindi kama hiki ni muhimu kusitisha hizo shughuli mpaka pale hali ya hewa itakapokuwa imekaa vizuri. Sababu tunaona wao wenyewe ni wavuvi lakini wamepoteza maisha. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba kipindi kama hiki hata shughuli kama hizo kidogo wakasitisha hadi pale hali itapokuwa imetulia.
Kwa upande wao, wavuvi wa ziwa Babati walipozungumza na Clouds TV wameeleza kuwa tukio hilo limewaachia simanzi, kwani ndugu zao wawili walipoteza maisha katika tukio hilo.
Matukio yanatokea mara kwa mara, sio geni sana ila leo, manake kila mwaka nadhani watu wanakufa zaidi ya watatu wanne. Kwa hiyo japo kifo hakizoeleki, lakini haya mambo yapo. Kila mwaka ni lazima watu wafe. Na kubwa zaidi mimi nadhani ni mambo tu ya unywaji wa pombe. Kuzidisha pombe ndo unaenda kwenye hayo maji. Na ukiangalia uchumi wake ni mdogo, kwa hiyo ni lazima akatafute riziki ili familia ile. Kwa siku ya jana ni wawili. Huyu mmoja ni mdunda katuri, wale wanatumiaga uvuvi wa kudunda. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe, naona pombe kamzidi akaanguka. Lakini huyu mwingine wa Imiti walikuwa wawili wanadunda hivyo hivyo. Lakini mwenzake alichomoka akashindwa kumuokoa.
Tukio lilotokea hapa ni mvuvi amezama kwenye maji. Tulikuwa anakwenda upande wa pili wa ziwa. Ila mvuvi mmoja ameshapatikana na ameshachukuliwa ndugu zake kwenda kuhifadhi mwili. Matukio ya watu kupotea kwenye ziwa hili kwa kuzama ni mara nyingi inatokea. Mimi ushauri natoa tu ni wawe waangalifu, kwa sababu wakati huu kuna upepo mkali. Pia wanavyoenda kwenye shughuli zao za uvuvi wasipende kutumia kinywaji. Changamoto kubwa inaonekana hapa ni matatizo mengi yanayotokea ni watu kutokuwa makini sana, na huwa wanatumia pombe wanapoenda kwenye uvuvi, kitu ambaye sio sahihi sana.